Mwaka huu katika wasanii ambao watatusua sana, katika wanamziki ambao watatusua, na msitake sifa kwa sababu mmetajwa na Sharifu Majini, fanyeni kazi, ila nyota zenu zitawaka. Nawaambia kabisa, msitake sifa kwa sababu nimewataja, nyota zenu zitawaka. Katika wanamziki wa kwanza kabisa ambaye atavuma kama atajitahidi, mwanamziki wa kwanza ni Marioo. Marioo atavuma. Na mwanamziki wa pili ni HARMONIZE. HARMONIZE atavuma kwa kiwango cha juu sana. Na mwanamziki wa tatu atavuma ni Nandy. Na mwanamziki wa nne atavuma ni Zuchu. Mwanamziki wa tano ni Rayvanny.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuhappen na kuzungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni kuhusiana bwana na hii hapa issue ambayo Sheikh Sharif Majini ameweza kutoa majina ya wasanii watano ambao watafanya vizuri katika mwaka huu hapa wa 2022. Mambo yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hii hapa issue, na mimi nikasema nisikae kimya nikuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kimehappen na kutend sana katika mitandao ya kijamii. Bana, mimi naitwa Dio katika mtandao wa Instagram utanipata kwa jina la Dar Trend, lakini Facebook, YouTube na Twitter na mitandao mingine mingi utanipata kwa jina la Dar Trend. Hakikisha tu kwamba unakuwa pamoja nami kabisa kwa kuhakikisha unabonyeza maandishi mekundu ndio subscribe hapo chini ya video, lakini pia utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa umeniunga mkono kinyamwezi sana. Tukiachana na hayo sasa, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwa sasa hivi ni kuhusiana na Sheikh Sharif Majini. Bora kama tunavyomjua Sheikh Sharif Majini ni mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba anatibu watu, ana vitu kama hivyo, anatibu watu, anasoma nyota kwa watu ambao wanafuatilia sana hizi hapa vitu, wanaweza wakaelewa nini ambacho huaga anafanya Sheikh Sharif Majini. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvitaja, ameweza kuvisema ni kuhusiana na hii hapa issue ambayo ameweza kutaja majina ya wasanii watano ambao watafanya vizuri, ambao watakuwa viral katika mwaka huu hapa wa 2022, watapaa juu sana, kwamba nyota zitakuwa ni angavu sana. Tukianza na Marioo. Marioo amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa amekuwa ni tishio kubwa sana. Ukiangalia katika records ambazo media tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, ukizungumzia watu wanaofanya wanaotoa up to date analysis zao katika nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana, Marioo huwezi ukamkosa. Lakini pia kwa Sheikh Sharif Majini bwana ameweza kumtaja kama msanii namba 1 ambaye kwa mwaka 2022 atakuwa viral sana, yani kwamba nyota itang'aa sana sana kuzidi wasanii wote hapa nchini Tanzania. Lakini msanii namba 2 bwana ni HARMONIZE. HARMONIZE ameweza kutajwa kama msanii namba 2 ambaye atakuwa viral sana kwa mwaka 2022, yani kwamba atakuwa akitrend kinoma noma kwa mwaka huu hapa 2022. Kumbuka tu kwamba Yusuf Mlela naye pia aliweza kumtaja kama msanii namba 1 kwa hapa nchini Tanzania kwa sasa hivi. Kama unavyosikia hii hapa sauti ya Yusuf Mlela alivyokuwa akisema kwamba msanii ambaye anamuona namba 1 kwa sasa hivi ni HARMONIZE. Hii hapa sauti yake isikie.
Kwa sasa hivi nikikwambia unitajie msanii wako bora kwenye muziki wa Bongo Flava, yupi ni msanii wako bora?
Msanii bora kwa sasa hivi, msanii namba 1 kibongobongo kwa sasa hivi ni HARMONIZE.
Oh yeah, mambo yamekuwa mengi sana, lakini tukiachana na huyo msanii namba 3 ambaye ameweza kutajwa katika hii hapa list ya watu watano na Sheikh Sharif Majini amemtaja Nandy. Nandy ameweza kuhusika katika rekodi na katika majina matano ambayo Sheikh Sharif Majini ameweza kuyataja kwamba hawa wasanii watafanya vizuri sana kwa mwaka 2022. Bwana huyu hapa Nandy amekuwa ni msanii wa 3, lakini msanii namba 4 bwana amekuwa ni Zuchu. Zuchu amekuwa katika nafasi ya 4 katika wasanii ambao watafanya vizuri kwa mwaka 2022. Kwa mujibu bwana wa huyu hapa Sheikh Sharif Majini ameweza kumtaja Zuchu kama msanii namba 4 ambaye atafanya vizuri sana, nyota yake itang'aa. Lakini pia kwa namba 5 amemtaja Rayvanny. Rayvanny ameweza kumtaja kama msanii namba 5 ambaye nyota itakuwa viral sana katika kufanya vizuri katika game hili hapa la Bongo Flava. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana katika mtandao wa kijamii hasa Instagram ni kwamba katika majina matano ambayo ameyataja, jina la CEO na boss wa WCB, tunamzungumzia Diamond Platnumz, halijatajwa katika majina matano ambayo Sheikh Sharif Majini ameweza kuyataja kama wasanii watano ambao watafanya vizuri kwa mwaka 2022. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni hivi hapo kwamba Diamond Platnumz bwana hajatajwa katika hii hapa issue, lakini onyo tu ambalo ameweza kulitoa Sheikh Sharif Majini kwamba anawataja wasanii hawa kuwa wasanii ambao watafanya vizuri na watakuwa wasanii bora, lakini wasijipe kiburi kusema kwamba Sheikh Sharif Majini amewatabiria nyota zao na watakuwa wakubwa, alafu waweke kiburi katika hii hapo. Ameweza kutoa kama onyo. Asa mimi nikasema kwamba nisikae nayo hii hapa ni moja kati ya up to date ambayo imekuwa bora kabisa, nikasema nikuletee ili na wewe uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa wewe ambaye kwa mara ya kwanza unajiunga nami, hakikisha tu kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utamu kama huu utakuwa na upata endapo tu utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza mara baada ya kusubscribe. Utahakikisha umeniunga mkono kinyamwezi sana, na updates kama hizi hapa utaendelea kuzipata kila siku. E bwana, baada ya kutokea haya hapa sasa, comment zikawa nyingi sana, comment zikawa nyingi kinoma noma. Moja kati ya account kubwa sana Instagram, moja kati ya account kubwa sana Instagram ambayo imeweza kuhusika pia kuposti hii hapa trending ya Sheikh Sharif Majini. Tunamzungumzia Udaku Trend. Huyu hapa ameweza kuwa ni mtu wa kwanza pia kuipost hii hapa issue katika mtandao wa Instagram. Comment zikawa nyingi sana. Tukianza na yeye mwenyewe amesema kwa hiyo mwaka huu Diamond Platnumz aenda akabeti zake tu. Hii hapo ilikuwa ni kama swali, afu akaweka na emoji ya kucheka. Huyu hapa anaitwa Oprah 2200 2688 ameweka emoji ya kucheka, lakini pia akaandika da. Kuna huyu hapa anajiita Sajda Samha anasema kumbe sio mwaka huu, ni mwaka 2200. Okay. Tukitana na huyu hapa anajiita Mr 10, anajiita Mr Tens Mon 11 anasema anajiita Muislamu. Lakini tukiachana na huyo, kuna huyu hapa anajiita Bongo Trend TZ ameandika kwa hiyo Diamond aende kubeti tu.